Mheshimiwa Spika, yapo mambo mengi, hoja kubwa kubwa zilizojitokeza wakati wadau wanaleta hoja zao. Kubwa kuliko yote ilikuwa ni jina la tume, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wadau walio wengi walipendelea sana jina liwe ni Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa mujibu wa mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ibara ile ya kwanza, Watanzania walio wengi walitamani jina hili libadilike na liitwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo baada ya majadiliano makubwa kati ya kamati na serikali, tukaanza kufikiri hivi tukibadilisha jina itavunja katiba ama la. Lakini Mheshimiwa Spika, ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeeleza tume, utaona dhahiri kwamba katiba inasema na nanukuu, kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itakuwa na wajumbe wafuatao. Kwa hiyo mantiki ya kisheria ya kikatiba ni dhahiri kwamba tume ama katiba haikusema tume hii iitwe nini, haija name jina la tume. Kwa hiyo hiyo imetupa sisi comfort zaidi, na baada ya kushauriana na serikali na hata kwenye jedwali la serikali tumekubaliana kwamba hakuna neno lolote la kisheria, iitwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiri labda kuna shida ya kikatiba, hakuna. Article 74 iko very clear.